Na pointi. Tunaona ushindani ni mkubwa, timu hivi sasa kila timu inahitaji kukaa kileleni. Kwa hiyo maana yake ukipoteza umepoteza gemu ya maana. Kwa hiyo tumeona kabisa mpira umepigwa hapa, vijana namna jinsi ambavyo wanapokea mipira, jinsi wanavyo. Fadlu Davids kocha mpira anaonyesha ni namna gani ambavyo hivi sasa Simba ni ya moto. Simba hivi sasa ni ya moto, ndio maana tunasema ubaya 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 ubwela. Maana yake sasa hivi ni ubaya ubwela, na kile tu, na hivi sasa hatufungwi na timu yoyote, labda tujifunge wenyewe. Hatufungwi na timu yoyote, labda tujifunge wenyewe. Sasa hivi ni ubaya ubwela.
Na mzee wa Kibegi, tumeona Steven Desse Mukwala leo amepewa nafasi lakini ameshindwa kutumia nafasi nyingi ambazo amezipata. Unafikiri nini shida?
Inaonyesha kabisa ni mchezaji mzuri, lakini kwenye ligi yetu hii bana, unajua kuna vitu vingi sana. Huenda labda tukija kwenye imani za wazee, huenda kashachezewa yule kijana, kwa sababu tumeshuhudia mpaka mipira ya juu namna jinsi ambavyo anafanya. Lakini mwangalia Christian Leonel Ateba namna jinsi ambavyo ameingia, lakini pia jinsi ambavyo ameingia kwenye mfumo wa Fadlu Davids mapema sana. Ukiona striker anakuja kuingia, yani alikuwa anaingia katika kipindi cha kwanza, lakini pia mwalimu ameona kwamba labda katika eneo hilo kuna upungufu na akamuingiza kipindi cha pili. Maana yake Christian Leonel Ateba atakuwa ni first 11 ya mwalimu, kwa maana ya kwamba anaonesha ukomavu mkubwa. Lakini bwana, kwenye upande wa bwana mdogo yule, kiufupi bado game limemkataa. Mimi naona kama hataonesha kiwango kizuri katika msimu huu, basi msimu ujao huenda kuna mabadiliko yatatokea. Lakini naam.
Nimekuja kwa namba ndogo hii leo. Hii inaathirika na matokeo ya dabi ambayo mmeyapata ya kufungwa na Yanga.
Idadi ndogo hii bwana, mashabiki wengi wao ni oya oya. Kuna baadhi ya mashabiki ni watu wa matokeo, lakini sisi ni wafia timu. Ndio maana unaona Mbeya tumeenda, tumekuja hapa mapema sana kuwasili katika kiwanja. Wengine tuko hapa toka saa 12 kuhakikisha kwamba ni kiwanja chetu cha nyumbani hichi. Lakini tunakwambia hivi sasa Simba hii kuna mpaka tunaenda kukusanya mashabiki wote waliopotea katika misimu iliyopita. Tumepoteza mashabiki wengi sana msimu uliopita, ndio maana kibegi cha makombe kilipoteza makombe muhimu, na hivi sasa tunarudisha heshima yetu nyumbani. Na kwa hivi Fadlu Davids tunamwona kabisa ni kocha wa mbinu, maana yake ni kwamba tunaenda kutengeneza Simba imara, na hii ndio Simba ambayo haijawahi kutokea. Simba hii ni haijawahi kutokea kwa sababu ni Simba ambayo imesajili kwa pesa nyingi, lakini pia uimara wa namna jinsi ambavyo wameonyesha ni wako vizuri hivi sasa. Tumeona vijana wameingia kwenye mfumo na tunaona Fadlu Davids anavyojiamini. Sasa hawa mabwana tulizani labda wataonesha kutokana walikuwa na Ramadhani Juma Mgunda, lakini tunaona kabisa tayari. Kwa hiyo hatutaki kelele zile kwamba tumecheza na Simba B. Hivi tumemnyosha kwa uwezo wake, ameonesha namna jinsi ambavyo ameonesha upinzani, lakini amekutana na timu hivi sasa inahitaji vikombe, inahitaji pointi 3. Kwa hiyo sasa hivi ni ubaya ubwela.
Okay. Mechi inayofuata ya Yanga baada ya Coastal watakwenda kucheza na Singida Big Star ambao kwenye pointi mnafatana. Natamani kujua siku hiyo unatamani nani ambaye apoteze mchezo huo ili nyinyi muweze kuchukua nafasi.
Bana, sisi hatuwezi kumwombea mtani wetu heri yoyote, limkute lolote baya lolote limkute, na sisi tunatamani apoteze kwa sababu bana hizi mechi ni marathoni. Mtu upoteze ili mwingine aingie katika nafasi hiyo, lakini bana huyu jamaa anaonesha kabisa na ushindani. Kwa sisi tunamwombea dua usiku na mchana, hususan mimi kila siku napiga kunuti huyu jamaa apotee kabisa kwenye ufalme huu. Kwa hiyo tunaamini kabisa, lakini tunasema hivi, ubaya ubwela, sisi tunaenda kukamata hizo nafasi. Hao wengine wanaokimbia kimbia huko tunajua wapi tunawashikia. Umeona wazee wametokeza, wamesema hadharani kwamba tunahitaji sasa hivi ubingwa, na wazee wakishasema wamesema. Na sasa hivi tunachokitizama ndani ya Simba hii, hakuna atakayetufunga, labda tujifunge wenyewe. Hivi sasa Simba haifungwi mpaka tujifunge wenyewe.
Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba tumepata matokeo. Inshallah tunaangalia mechi nyingine, lakini hatuwezi kuangalia mechi ya mtu.
Haziwahusu yani.
Haiwezi kutuhusu mechi ya mtu.
Mnacheza zenu.
Tunacheza zetu, hesabu tutajua mwisho huko.
Kila mtu ashinde zake.
Mwisho wa siku hesabu itakwenda kuamua.
Itawafaa. Okay. Wanajivunia kuto kuruhusu goli kwenye michezo yao yote ambayo wameicheza, kwa maana watani wenu Young Africans. Kuna namna hii inawatia unyonge.
Ni ngumu sana kuwazungumzia. Sisi hatutunyonge kama Simba. Nimesema kikubwa wana Simba tunaangalia Simba yetu. Hatuwezi kukaa kumwangalia mwingine nini anafanya. Tunaangalia kwamba sisi nini tunafanya. Sisi tunahitaji point 3. Leo watu wengi mnashikilia tu kusema Simba nani Dar es Salaam Young Africans hajaruhusu goli. Mbona hamsemi mastreka Yanga wafungi? Waandishi, hamjui hilo? Kuna watu wanalipwa zaidi ya milioni 36 kwa mwezi.
Wanafunga. Mbona hamjadili hilo?
Wao wanasema wapewe muda.
Basi endeleeni kuwapa muda na nyinyi endeleeni kuwa na subira, watafungwa tu.
Swala la muda tu.
Bwana Kisugu, mchezo wa leo Simba imepata ushindi, imerudisha morali kwa mashabiki pamoja na wachezaji. Unafikiri inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kurudisha Simba kwenye reli za ubingwa, kwa maana ya baada ya kuwa down pointi 5 baada ya mchezo dhidi ya Mtani?
Mimi naamini kwanza hakuna Simba iliyotoka kwenye reli. Haipo. Simba bado tuko kwenye reli, Simba bado tuko kwenye target zetu. Ila tunakubali Simba tumepoteza pointi ngapi? 5. Lakini kupoteza point 5 haiwezi kutoa kwenye target zetu. Moja target ya Simba kuona namna hii tunakuwa mwaka huu tunakuwa mabingwa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuisupport team, vijana watapambana, tutaendelea kuwa mabingwa.
Mara wakati mnaanza kutumia uwanja huu mlianza kwa ushindi wa magoli mengi, na leo tena tumeshuhudia mmeanza kwa magoli mengi baada ya kuwa mnapata goli moja mara mnapoteza. Tutegemea kuiona Simba inaendelea kufunga magoli mengi.
Inshallah kikubwa dua na sala. Kwa sababu mwalimu wote siku zote anachokuja cha kwanza kuangalia defense yake anaitengeneza vipi. Akitoka defense anakwenda kuitengeneza midfield. Akitoka midfield anaangalia mastrika wake, si ndio? Inshallah dua, goli nyingi utaziona. Unazitamani mama?
Natamani.
Utaona, utasubiri.
Sawa, tumemwona pia Zimbwe leo ameanzia bench bwana, lakini hamjapata ile mushke mushke. Tumeona rotation kubwa ya kikosi chenu cha Simba. Unazungumzaje kwenye hilo?
Jambo tumpongeze mwalimu. Anajua namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu na anajua namna ambavyo kufanya nini? Rotation ya wachezaji wake. Na imani mmeona tumecheza mechi zaidi ya 7 ndani ya siku 16. Tupongezeni, tunafanya kazi kubwa, tunapambana. Na hata hivyo tunavyozungumza nanyi, kuna mechi inakuja nafikiri tarehe 29, si ndio? Na JKT Tanzania tuna wachezaji 28. Kila mchezaji aliyoajiriwa Simba kazi yake kuitumikia nini? Simba. Na ndio maana mwalimu anaangalia hii game, nani aanze nani asianze. Leo ameanza Jean Charles Ahoua tumeona. Ameanza Nouma tumeona. Wana Simba tumelizika, tumepata point 3. Tunawapongeza vijana wetu wamepambana.
Goli la Debora Fernandes Mavambo, bao la tatu na la kufunga kabisa katika mchezo wa leo. Kisugu nalionaje?
Magoli yote mazuri, hakuna goli baya. Magoli matatu mazuri mazuri ya Simba. Goli la kwanza Shomari Kapombe, fullback ya kulia anapanda juu, anakuta mpira ambao ulibounce unagonga kwenye chuma anauweka. Safi kabisa. Jean Charles Ahoua mwalimu anamuingiza ndani ya dakika 2, anachukua mpira anaweka kwenye kamba. Mwishoni Deborah Fernandez magoli yote mazuri shehe, matamu. Wewe kuyapenda? Mbona unasema la Deborah tu? La Shomari kulipenda? Magoli yote mazuri.
Na wale ambao wanazungumza kuhusiana na ishu nzima ya Mukwala kukosa magoli, lakini kwa upande wa pili wanazungumza wale ambao wanazungumza kwamba Prince Mpumelelo Dube pamoja na Mukwala wale wanataka kukompea, huyu hajafunga.
Hawa kikompea hawajaenda shule. Sasa hivi ukiweka wafungaji bora Mukwala na Dube, nani anaongoza?
Nani?
Mukwala na Dube ukiwaweka kwenye ligi kwenye magoli, nani anaongoza?
Nani? Nani anaongoza?
Mukwala na Dube ukiweka kwenye ufungaji bora kwenye ligi ya NBC, nani anaongoza?
Nani sasa anaongoza?
Nani anaongoza?
Anaongoza ligi.
Yaani nyinyi waandishi hesabu hamzijui?
Tunakuuliza wewe.
Nimesema kwa ufungaji bora wakiwekwa kwenye ligi ya NBC kati ya Mukwala na Dube, mfungaji bora nani?
Nani sasa si useme?
Nyinyi si mmeuliza?
Dube ana.
Nyinyi si mmemkopea kati ya Mukwala na nani? Na Dube. Nyinyi wenyewe mmekompea. Mimi nakuulizeni nyinyi waandishi, kwenye ligi ufungaji bora Mukwala na Dube tunawaweka sasa hivi, nani mfungaji bora?
Mukwala ana goli moja, Dube ana.
Kwa hiyo huwezi kukompea hata siku moja Dube na Mukwala.